Tuko Easter Sunday. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamkumbuka nani? Yesu Kristo. Na mimi nashukuru yeye ambaye amekuja na kunena nasi mapema na asubuhi. Bwana asifiwe. Hakika surely we serve a living God. Mapema hiyo asubuhi alipofufuka, tunaona ya kwamba wale walienda kumtafuta kaburini hawakumpata. Bwana asifiwe. Because he's alive. E moyo. Bwana asifiwe. Tukasoma hapo katika Mathayo 28. Let us go to Matthew 28. I just go to the word direct. Bwana asifiwe. Tutazame tusikie Bwana akinena nasi siku ya leo. Hakika hebu tusikie vile anasema. In Matthew 28, what is the word telling us? Matthew 28, if you are there, hebu nisomee kutoka verse 5. Mathayo 28.
Nowe mũraika agĩcokia akĩĩra atumia acio atĩrĩ, "Inyuĩ-rĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ nĩ Jesũ mũracaria, ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ.
Yes.
Ndarĩ haha, nĩ ũndũ nĩariũka o ta ũrĩa oigire.
Bwana asifiwe.
Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete."
Soma Kiswahili.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Tumeanzia verse 8.
5,
Verse 5. Bwana asifiwe. Umefikisha wapi? Yes, 6.
6, 5.
Bwana asifiwe. Hebu soma tena. The angel answered.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Bwana asifiwe. Wanamtafuta Yesu aliyesulubiwa. So the angel akaongea na wao. Wale walikuwa wameenda pale kumwangalia ule mwili, kutazama. They knew he's dead. Walijua ameisha. Walijua he's no more. So walienda pale with all kile walielewa, kile walijua iko. Walienda pale with what they understood. Walienda pale because they loved him. Walienda pale because lazima wangetimiza na wangefanya kuendelea na kuheshimu mwili wa ule ambaye walikuwa wamemuona na wamemjua yeye vile walikuwa wamemjua. But by going there tunaambiwa ikafanyika nini? Hebu soma tena kwa Kiswahili number 5.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
But malaika anaongea na wale wanawake. Hallelujah. The angel answered and said to the women, ati akawaambia nini?
msiogope ninyi,
Fear not you,
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
for you seek Jesus which was crucified. Do not fear. Yes, najua kile mmekuja kufanya. Bwana asifiwe. Yes, najua kile mnakuja kutafuta. Bwana asifiwe. But look, ni nini anawaambia? Wacheni woga. Do not fear, for I know who you've come to seek. Najua nani mnatafuta. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
But what? Anasema nini? For I know that you seek Jesus whom was crucified. Whom wewe na wewe unajua ni dead. But anaendelea na kuambia nini?
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Yes. Hayuko. Yes, nyinyi mnajua kile mnajua. Yes, nyinyi mnaelewa kile mnaelewa. Yes, nyinyi kwa kuona yale reality yenu ni ya kwamba is dead. Amen. But no, hayuko pale. Malaika anawaambia hayuko pale. Yeye amefanya nini?
Amefufuka kama alivyosema.
Amefufuka kama nini? Yeye alivyosema. He's alive. Hayuko kaburini. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sometimes children of God, hii njia ya Bwana, I keep on saying, ni uficho mkuu. And you know, because yeye hakuji kueleza, hakuji kutueleza. Hata Friday tukahubiriwa kwamba his thoughts na zetu zimeachana kama nini? Kama mbingu na nchi vile vimeachana. You can never fathom God. You can never know God. But nini Bwana anahitaji? Exactly what malaika anaambia hawa. Hayuko hapa. Sasa amefufuka. Kama alivyofanya nini? So he had said it. So alikuwa ashawaambia. Hallelujah. Alikuwa ashawaambia. So they were, the message ilikuwa already with them. Bwana asifiwe. Malaika asingewaambia kama vile alivyokuwa amesema, kama hangelikuwa amesema. Amen. So he had said it, alikuwa ashawaambia. So hayuko hapa. He's not dead. He's not among the dead. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacheni tuelewe vile Bwana ananena nasi. There is so much at times we miss. There is so much at times tuna miss kwa sababu ya kuto kushika Mungu, ya kuto kusimama na Mungu kama vile anavyonena, kama vile anavyotuambia. Hallelujah. It is dangerous. Sasa hivi tumefundishwa, tumevukishwa. Let us hold on to what tumeambiwa na kile tumefunzwa. Shika pako na mimi pangu. Amen. Wachana na story hiyo, wewe sasa tembea na kile umepewa. Bwana asifiwe. That is the idea. Na mimi narudishia Mungu shukrani, maana amekuja asubuhi na mapema na amefungua njia zetu na ametufunza. Imagine, and it doesn't matter the storm, just walk. Usifikirie, hallelujah. Ati usifikirie hiyo storm, usifikirie hiyo maji, usifikirie kile kiko hapo. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Wacheni wana wa Bwana tusikie. Bwana ananena, tunaoneshwa hawa wamekuja kumtafuta. Wamekuja kumwangalia pale kaburi. No, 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 no. He's no longer there. He's risen. Risen how? Because kama hangalikuwa amesema, hata wao wangeuliza kufufuka aje? Unatuambia nini? Lakini kumbuka malaika anawaambia kama vile alivyowaambia ni tunaelezwa neno inaendelea na kusema nini? Namba 7.
Hayupo hapo.
Na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩ nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, na ningĩ atĩrĩ, nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona. Rĩu nĩndakĩmwĩra.
Bwana asifiwe. Tulikuwa tumesoma 5, 6. Sasa ni 7. Si ndio? Haya. Thiĩi kũu nĩkuo mũkamuona. Namba 8.
Nao magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ narua marĩ na guoya o na gĩkeno kĩnene, makĩhanyũka makahe arutwo ake ũhoro ũcio. Na rĩrĩ,
Bwana asifiwe. Nataka tufike hapo. Endelea brother.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake.
Nendeni upesi mkafanye nini?
Mkawaambie wanafunzi wake
Nendeni upesi mkaambia wanafunzi wake. Muambie nini?
amefufuka katika wafu.
Bwana asifiwe. Upesi mkaambia wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Give the message. He is alive. Hallelujah. E muoyo. Hallelujah. Nendeni mkaambia wanafunzi wake amefufuka. Bwana asifiwe. Yuko hai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Quickly go. Tell his disciples that he is risen from the dead. Hallelujah. Hawa wanaambiwa hivyo. Nendeni spidi mkawaambia wanafunzi wake hayuko kaburini, he is alive, that he has risen from the dead. And Hallelujah. He has risen from the dead. Then waliambiwa pale. Then hawa kina dada, by the way, unajua kina dada wao ndio walikuwa mitume wa kwanza kupeleka message. Hallelujah. Kina dada, unasikia? Wao ndio walipata message kwanza. Wao ndio walihubiri injili kwanza. Moyo, kina dada. Hallelujah. Endeni muambie mitume. Sio hata mitume, ni hawa kina dada. Endeni muambie yuko hai. Hallelujah. Yes. Nendeni, he's not in the dead, he's not dead. Hebu siku ya leo tukawa wa kufunguka na kujua huyu Yesu ambaye tunamkumbuka anakumbukwa dunia nzima right now. Hili jambo ambalo linahubiriwa na liko duniani right now, wewe jiulize, unaamini hilo jambo? Umelishika kweli ama bado uko na tashwishi ndani yako? Hawa wameambiwa no, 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 amefufuka. Sasa enendeni kule mitume wako, because walikuwa wameogopa hapa, walikuwa wamejifungia, walikuwa wameogopa. Sasa enendeni muambie hayuko tena katika wafu, yuko hai. Kama vile amesema, amewaambia alivyowaambia. Go tell them that he's not there, he's alive, he has risen. Na akarudi akasema nini hapo? Umesema nini?
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Anawaambia nini? Awatangulia kwenda Galilaya, ndiko
ndiko mtakakomuona.
Bwana asifiwe. He's alive. Na hayuko hapa. So hata hapa mtamuona, nendeni. Amewatangulia, nenda mwambie mitume au amewatangulia, yuko mbele, wakutane na yeye wapi? Galilaya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wana wa Mungu, this hii njia ya God, hii ambaye hakika tunakumbuka leo, hii ambaye si leo peke yake tumeambiwa, hebu kama vile tumeambiwa, let us go back kwa hiyo step yake, let us go back katika ile njia siku ya leo. Amen. Tusichukue tena kitu kingine tukienda nyumbani leo, tusichukue hata masaa hiyo ingine ama katika maisha yetu siku ya leo tena. Let us drop everything. Kama vile tumeachishwa na tumetakaswa leo na Bwana, hebu tuendeni tumejishikia huo utakaso. Bwana asifiwe. Because tazama hawa wamekuja, wameambiwa he's alive. Nendeni muambie mitume, we amewatangulia, ameenda wapi? Galilaya. Hayuko kwa wafu tena. He's alive. Na hivyo ndiye alituambia wale ambaye watakayeamini, kuamini nini? He's alive. Alikufa na alifufuka na yuko ndani yetu. Amen. Hao wataitika wana wa Bwana. Hao ndio wamekuja wameambiwa asubuhi, hata kukiwa na flood, hata kukiwa na mto aina gani, usiangalie kama uko na merikebu ama uko na nini, tembea. Haleluya. Tutembee, tuvuke, tuenende pande hiyo ingine. Praise the name of the Lord. Tusiangalie left or right. Tusiangalie pande hii na pande hii. Let us walk because he's alive. Yuko hai. Hiyo ndio faith yetu. Hapo ndio imani yetu iko. Hapo ndio imani yetu inasimamia. Wewe ambaye hujaokoka una happen kuwa ndani ya kanisa leo, hivi ndio unatakiwa uamini ya kwamba alikufa na hadi alifufuka. Na ndio hata dakika hii tunaona hawa wanaambiwa nendeni mumtangaze, endeni muambie he's alive man, yuko hai, hayuko kwa wafu tena. And if he is alive na hayuko kwa wafu, yeye aliye ndani yetu, yeye unayekiri yako ndani yako, surely unataka kuniambia kifo kitakuweza wewe? Mabaya itakuweza wewe? Adui watakuweza wewe? Pingamizi itakuweza wewe? Haleluya, Bwana asifiwe. Ni sisi tuko na homework ya kusimama in the right gap. Hawa wameambiwa endeni mkawaambie hayuko kaburini, hayuko pale, amewatangulia huko mbele. It's sad because tukiangalia hapo later unaweza ona bado kina Petro alikuja mbio pa, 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 hao. But kumbuka wameambiwa kama vile alivyowaambia. So Not kitu ambaye ilitokea ambaye ni surprise. It's not kitu ambaye ilitokea ambaye hawakuwa wameambiwa. Haleluya. Na hiyo ndio same sisi siku ya leo. Mara nyingi mambo mengi sisi hukutana nayo huwa si surprise, but kile sisi usahau ni kile ambacho Bwana ameongea kuhusu hilo jambo, kama vile tumefunzwa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. That's exactly what is happening even with us, because hatukumbuki, hatushiki. May God open the eyes of our understanding today. Amen. Na afungue macho yetu ya ufahamu tuweze kuelewa what God is saying, what God is telling us, what we are remembering today. Tuushike na tusimame nayo, kwa sababu ameambiwa nini hapo? Wakutane Galilaya, ndiko
Ndiko mtakakomuona.
mtakao muona. Lakini walikimbia kina Petro kumuona kutafuta kaburini. Haya, anasema nini?
Haya, nimekwisha waambia.
Kwa hivyo malaika amekwisha sema nini? So wale kina dada waliposema na malaika amesema, bado hawakushika malaika amesema, bado katashwishi kalitoka kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Jehova na atusaidie. Wacheni tukitoka nyumba ya Bwana siku ya leo, tutoke a team that is never going to be shakeable again. Bwana asifiwe. A team ambayo tutakuwa tukisema maana kujua kama alisema, alisema. Sasa kujua kitu kingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama alisema, amesema. Sitaki kujua kitu kingine. Leo nimesikia young people wamefundishwa hapa jambo na dada ambaye anaitwa Sandra hapa. Akasema, na I like that. Nimeishika nikasikia hata mimi niko very touched. Ati God gives us an audience. And watu watakuwa wakiangalia wakati ambapo wewe unaishi, wakati ambapo jambo linatendeka kama vile tumefundishwa hapa, watu wanakuangalia tu, na ukipita, ukitembelea hiyo maji, ukitembelea hizo maneno unatembelea, ukipita tu bila kufikiria kile kitaendelea ama kile kiko ama ni nini hiyo, hautaki kujua. Kile unafanya ni kutembea tu. Si ameniambia, si tumeonyeshwa ni kuambiwa, na wewe unaenda, na tukaonyeshwa tusirudi nyuma, na akakatazwa kurudi, akaambiwa don't dare go back. Ni kama ku go back kwa ile maneno ambayo umepita. Haleluya. Na hata akatuambia hapa asubuhi ya kwamba Mungu huweka audience. Watu bado wanaangalia kile kinaendelea kwako. Watu wanaona, watu wanaendelea na kukusema. Akasema yeye huwa ametandika hiyo meza kama vile Psalms 23. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini tunaendelea na kusimama kwa imani, because that is the requirement. Because finally atajitukuza, wataona na wao tu ndio wataendelea na kusema, mkiona ni fulani, kuna God. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacheni tuelewe vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Let us believe. Let us believe. Let us continue believing. Number 8 anasema nini?
Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi.
Yes. Kwa hofu bado na furaha, but na uoga, amefufuka. Nao tunaenda kusema, lakini sisi tunajua tu tukumuona, kwa hivyo yuko alive. Lakini kusema na kuambiana kutaendaje? Unajua mwanadamu utaka kujua next. Hapo next ni aje? Amen. Na ndio unaona sisi ushindwa na kwenda, because nisipojua next nitasita. Amen. Nitakuwa unsure. But God doesn't want you to know next. God wants you to just believe. Mwambie mwenzako kuamini tu. Si nini itatendeka hapo, ama nikifanya hivi siku naenda hivi. No. Mimi kile ninajua tu ni ya kwamba amesema ninaenda. Bwana asifiwe. So this one I'm sure, because wale wanaenda kupelekea habari kule hawajui vile kutachukuliwa. Huku area na wenye kumuua na wenye kumshika hawajui kutaendaje. So I'm sure they were pondering now, because he's alive, yes, what next? Because kama hawangeamini hawangekimbia kusema. But wamesikia, Wamemkosa pale hayuko, wamepeleka ripoti. Bwana asifiwe. But neno imetuambia nini? Wakaondoka upesi.
Kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Yes. Kwa hofu na furaha nyingi wakaenda mbio kuwapasha nani?
Wanafunzi wake habari.
Bwana asifiwe. Wakaenda mbio kuwapasa wanafunzi habari. Bwana asifiwe. So they did go. They did take the message. Hawakubaki pale. Hallelujah. Let us look at the word 1 Peter chapter 1 verse 3. 1 Peter chapter 1 verse 3. Petro wa kwanza 1:3. Yes, wa kwanza verse 3. What's the word of God saying?
Atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe Ithe arogathwo, owe watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo, nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ.
Amen. Soma Kiswahili.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo,
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, yes,
ambaye kwa rehema zake nyingi
which according to his abundant mercy.
alituzaa mara ya pili.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vile huruma zake, imesema nini na Kiswahili?
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi
Yes. Kwa rehema zake nini? Nyingi. Kikuyu imesema nini kwa rehema nyingi? Kwa tha ciake nyingĩ.
Tha ciake nyingĩ.
Haleluya. Bwana asifiwe. Let us not, tuachane kuchukua God kama mwanadamu. Si kitu kidogo hivyo. Imagine rehema, kwa vile rehema zake zilizo nyingi juu yetu. Because of that, rehema hizo vile zilivyo nyingi, alifanya nini?
Alituzaa mara ya pili
Alituzaa mara ya pili.
ili tupate tumaini lenye uzima,
Begotten us again. Yes, ili tupate nini?
tumaini lenye uzima
A lively hope. Yes.
kwa kufufuka kwake Yesu Kristo
By the resurrection of Jesus Christ from the dead.
katika wafu.
Bwana asifiwe. Hallelujah. A lively hope. Tumaini lenye uzima. Bwana ametupatia tumaini lenye uzima. Si hopelessness. Hallelujah. Si helplessness. Si I can't, I don't know. Sielewi, sijui. No. Hallelujah. Kuna tumaini. Hallelujah. There is a promise. Alifufuka na akatupokeza. Si tukae katika hopelessness. Watu bila tumaini, watu hawaelewi, hawajui. No, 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 no. Bwana asifiwe. No. Na ndio tumtukuze yeye. Kwa kuwa hakika ni upendo huu, ni upendo wa ajabu. We have a hope. He loves you so much. Na ndio unaona akaleta mwana wake afe na afufuke. Tufufuke naye. Wana wa Bwana, tusisikie kama watu ambao wameachiliwa tena. Amen. Tusisikiange kama watu hawana mwenyewe. Usisikiange kama hakuna hii jambo ni uongo ama ni hopeless ama hakuna kitu kama hiyo. Let us forget that now. Praise the name of the Lord. Tuelewe ni nini Bwana ananena leo. Tuelewe ni nini anatuelekeza leo. Tuelewe haya mambo ni kusema nini, because that's what God requires of us. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tumaini la uhai, tumaini ati hata mwisho wa kila kitu nitapata uhai wa milele na milele. Bwana asifiwe. Ati anasema ni uhai, uhai tele, na mwishowe Milele na milele. Bwana asifiwe. It's not a small thing. Wewe unaweza ona tu ni kama kakitu kadogo. But kile tunakumbuka siku ya leo, hebu tuendeni tukiwa renewed. Hebu tuendeni tukielewa ni nini Bwana amepokezana. Hebu tuendeni tukijielewa na tukijua sisi ni kina nani na ni nini hii Bwana anatuelezea. If we look at Thessalonians, the first book of Thessalonians 4, wa Thessalonica inya 14. Thessalonians 4:14. First Thessalonians 4:14. Because it is important we know. It says, for if we believe that Jesus died and rose again, even so then also which slept in Jesus will God bring with him. 4:14. 14.
Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩariũkire na agĩcoka kũriũka.
Yes.
Sorry. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩakuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩrie hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake.
Arĩa makomete meke me thĩinĩ wake, no ti ta matarĩ thĩinĩ wake.
Me thĩinĩ wake.
Swahili,
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
maana ikiwa tuamini kile ambacho tuna celebrate leo ya kwamba alikufa na akafanya nini? Yes.
Vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu
Na hivyo basi kumbuka hata wale waliolala wakiwa ndani ya Yesu. Yes.
Mungu atawaleta pamoja naye.
Atawaleta pamoja naye. So haijalishi, tuanze kuelewa, si kwa sasa tu, sio kwa kuishi tu na kukula na kutaka vizuri. Bwana asifiwe. This is an everlasting thing. Bwana asifiwe. Ni sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Ni sasa na hata milele. So unatembea duniani ukishinda na kuendelea na kushinda ukiwa hapa, na hata mwishowe bado utaendelea na kuishi na yeye. So ni raha hapa duniani na raha hata huko kwake milele. Bwana asifiwe. So it's not a thing. Tuache kuchukua hii jambo ni kama kakitu kasaa hii tu, kakitu kanakuja kakiondoka kakiisha. No, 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 children of God. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie hili jambo na upana wake na urefu wake na depth yake and the height of it. It's not a small thing. Kile Yesu tunakumbuka alifanya leo sio kidogo. Bwana asifiwe. Kunaye plus uhai wa milele na milele. Wale waliokufa wafufuke pamoja naye. Hata hapa tukiangalia siku hiyo alipofufuka, siku hiyo alipofufuka, neno inatuambia wengi walifufuka. That particular time Yesu alipokuwa akitoa hii sacrifice. Na watu, na Biblia uniambia watu wakawaona. Watu waliona wale walikuwa wamekufa wakaona hawa watu. Bwana asifiwe. Hallelujah. You know, you might think it's a small thing. Tunaweza kuwa tunaona tu ni kama kakitu kadogo. Ti rũgano rwa marimũ. Bwana asifiwe. Ni ukweli. Ni iye, ni amin. Hallelujah. Hebu leo as people wanakumbuka, tusink ndani yake. Tuingiane na hili jambo. Kama hivyo Baba amekuja ametufufua, hebu tutembeleni katika huo uhai. Hebu tujishikieni bila mchezo. Hebu tushikieni haki wana wa Bwana, tusikubali kutolewa pale mahali. Bwana asifiwe. Let us not change kile ametupatia na mtu mwingine ama na jambo lingine lolote lile. Let us believe. Let us believe. Tunaenda kucelebrate mkate wa leo. Tunaenda kucelebrate hilo jambo ambalo alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Si ndivyo?
Mwisho wangu. Damu hii ni agano jipya, hii ni agano ambalo tunakumbuka leo. Haleluya. Forgiveness of sins. Tumesamehewa, tumesafishwa. Si tumeambiwa hata yale alikuwa kwa roho tu, weke huko kwa kaburi. Usibebe uchungu leo, si tumeambiwa tuondoe. Hayo tulikuwa nayo, si tumeambiwa tuweke chini. Yale yalikuweko si yameenda. Tusitoke ile mlango tumechukua tena. Amen. Usijaribu. Na ukisikia ni kama inakuja na mambo, wewe bora yako, wacha. Wewe magere. Amen. Daudi alikuwa anasema wewe bora yako, baba Jehova, si ndio? Wewe na wewe ambia moyo wako, ukisikia kama unataka nimekataa in Jesus name. Wewe jihuru, jiambie wewe. Talk to yourself. Ongea na moyo wako, moyo wangu wewe. Wacha hiyo. Hiyo nilizika. Hiyo nilizika. Hiyo nilizika. Na tuendelee, tutaanza kuona hakika mimi I know. Leo mimi najua mimi am a new person in Christ Jesus. Najua nimefufuliwa leo. Najua mimi ni kitu kipya na mimi nimejishikia kwa imani. Sijui kama wewe umejishikia kwa imani. Sijui kama unaendelea na kushika. Bwana asifiwe. Because the moment tumefanya hivyo leo tunamkumbuka, dunia yote inamkumbuka. Ai, tunatoka hapa tukiwa new creation. A new creation in Christ Jesus. Amen. So let us not, tusikubali kubaki pale nyuma, tusikubali kubaki mahali Bwana hataki kutupata. Praise the name of the Lord. Because truly, truly, this God is not a God that unaweza mfathom. For if we believe that Jesus died and rose again, even so then, them which sleep in Jesus will God bring with him. Bwana asifiwe. Hakuna hawachilii na hata wacha. Sisi wote Bwana anatembea nasi na hata siku hizo ambazo zitakuweko zimefika. Bwana asifiwe. Let's go to Romans 8:11 quickly. Nakimbiza sana ndio hiyo time najua imeenda. Yes. 8:11. 8:11 is telling us what?
Na ningĩ akorwo roho wa ũrĩa wariũkire na ningĩ akorwo roho ũrĩa wariũkirie Jesũ oime kũrĩ arĩa akuũ atũũraga ngoro-inĩ cianyu-rĩ, ũcio wariũkirie Kristo Jesũ oime kũrĩ arĩa akuũ no agatũma mĩĩrĩ yanyu ĩyo ya gũkua ĩgĩe na muoyo, o nayo ĩgĩe naguo nĩ ũndũ wa roho wake ũcio ũtũire ngoro-inĩ cianyu.
Hallelujah. Soma.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu
Lakini huyo ambaye alimfufua Yesu, huyu tunasoma alimfufua kutoka wafu. Ikiwa huyo roho, yes,
anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yetu,
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
huyo aliyemfufua Kristo katika wafu
ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa,
anahuisha nini?
miili yenu
Mili yetu
iliyo katika hali ya kufa
ile iliyo katika hali ya kufa.
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu,
Anahuisha kwa through what? Kwa roho wake. Roho wake ako wapi?
anayekaa ndani yenu.
Anayekaa wapi? Roho wake anayekaa ndani yako. Kwa hivyo uhuisha. Na kama uhuisha kweli, anaweza kubadilisha kifo kikuoverwhelm. Anaweza kubadilisha kifo kikukalie. Anaweza kubadilisha mambo ambayo hafai yakukalie kama yuko ndani yako. Huyo alimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Nyinyi watu wacheni Baba. Bwana, wacheni Bwana aitwe Mungu siku ya leo. Wacheni hakika tutembee na yeye. If he's not going to allow, ikiwa huyo roho alimfufua, huyo alimuisha yuko ndani yetu. Na ameamua kama yeye ndio yuko ndani yetu, then hakuna siku atakubalisha kifo kikukalie, mambo isiyofaa ya kukalie, mambo isiyo ya God kukalie, mambo haifai, magonjwa, mapepo kuja kukunyonga, kukufanyia vituko, hawezi kubalisha. Siku ya Leo hebu tuendeni tukiwa watu wapya. Amen. Hebu tuendeni tukijua haya. Mimi hakuna mauti, hakuna vifo, hakuna mambo isiyofaa. Kuna giza iko na ruhusa. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Wacheni niwaambie jambo moja siku ya leo, wana wa Bwana. As I give the mic, ndio tuende kwa mkate. Tusirudi kuangalia physical manifestation, because most of us, sisi ambaye tumeamini, tumekosa kuelewa na tumepuuza ama tukachukua lightly Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Reason being, wengi wetu because hauongei na ndimi, una assume Roho hayuko pamoja na wewe na hayuko ndani yako. Bwana asifiwe. Una assume, na sijui sisi hufikiria hivyo kwa nini? Because tukiangalia neno, tustai kwenda sana juu ya time. Neno imetuambia yeye Mungu ndiye ametupatia roho, naye roho vipawa ametupatia kama vile yeye roho anaona inafaa. Haleluya. So kama roho amekupatia vipawa kama vile anaona inafaa, sio kusema sote tukiangalia katika Wakorintho tutaongea na ndimi, sio kusema sote tutatafsiri, but the Holy Spirit yuko ndani yako na anakutumia wewe kama vile anataka. Don't look for it. Don't pretend. Don't try to convince anybody that the Holy Spirit is using you in this way and is not using you in that way. You're lying. Imagine in front of Jehovah, He's looking at you, ukijaribu kuconvince hawa vile unatumiwa na ni uongo. Surely hauko katika hatari, because you're lying. Kumbuka una lie. Roho anatumia kulingana na vile anataka. A lot of us hapa, kuna wale hata roho huwanenea, hata akiangalia kitu saa ingine anasema nikafikiria, si ndio? Si ufanya hapo, nikaona hivi nikafikiria, lakini nikasema hapana. It's a spirit. Ukiwa laina, roho saa ingine atakupatia tu ufunuo saa hiyo hiyo. Kuna ule atalala tu, hata umeketi tu kwa kanisa, akifunga tu macho kidogo hivyo anafunuliwa, si ndio? Kuna ule tu akiingia tu kwa kitanda hivyo, akienda kulala usiku mzima, roho anamfunulia. Huyo si roho. Ukweli unajiomba hapo, hauviomi, lakini si roho anakunenesha, si roho anakufunulia. Ni kwa nini sisi wana ni kana kwamba hauko na roho, na unarudi nyuma, unaenda umeinama, umejikunja? Haleluya! Why do you want people to see? Waone vile wewe unatumiwa, wakiona umewasaidia na nini? Haleluya! Hata nikiona ni kama unatumiwa na sio hivyo, is it inajenga mwili wa Kristo? Hiyo jambo ambayo unajaribu kuoneshana hivyo inajenga mwili wa Kristo? Kama ukitumwa useme, sema kile umeambiwa. Kama umeona maono na inahusu kanisa, sema. Kama umetumwa tumika na uende useme kile umeambiwa. Na mistake kubwa unafanya, never lie. Haleluya. Sije ukadanganyana ati Mungu amesema na hajasema. Uko katika hatari kubwa sana. Bwana asifiwe. Uko katika hatari ile hujaona. Na again, Bwana akikwambia useme na usiseme, na kitu mbaya itendekea huyo mtu, Biblia inaniambia damu ya huyo mtu iko wapi? Mkononi mwako. So let us tuanzeni sasa kuerevuka kiroho. Tuanzeni kutembelea kiroho. Na ndio maana anatuambia kutaneni mara nyingi mwekane nguvu. Lakini oh no, hatutakutana. Utakuja saa ile kunaenda ama kuna watu, na saa hiyo ingine umerelax. Jehovah help us. Hallelujah. Mungu na atusaidie. Because hii path ya Mungu ni rahisi, but again ina need kutii. Amen. Ina need kuamini, kutii. Because hakuna siku Bwana atatuachilia.
Neno imetuambia nini hapo? Soma Kiswahili. Nimalizie tu, sitaenda kwa hizo zingine because itakuwa bit longer. The teaching is long. Hiyo tu ulikuwa umesoma Kiswahili. Amen. Hiyo ulikuwa umesoma ya Kiswahili. Haya.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu
Anakaa ndani yenu. Yes. Ataihuisha na miili yenu.
iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Ehe. He shall quicken your mortal bodies by spirit that dwells in you. Quicken, anafufua. Unajipata hata ukienda kaa kulemewa ama kuinama, kiroho pia anakuja anafufua. Bwana asifiwe. Sometimes yes, mtu sikia ni kama unafifia. Kidogo unashuka tena, hawachi, anakuja tena anafufua tena upya. Bwana asifiwe. Because yuko ndani yetu. Na Mungu anajua udhaifu. Na kwa sababu alijua udhaifu wetu, ndio akatuma mwana wake wa pekee ili aturudishe kwake tuweze kuendelea na kusimama. Bwana asifiwe. Ni upendo wa ajabu. Ekaini wendo wa magegania ũyũ. Ametupenda nao, akatuma mwana wake wa pekee ili siku ya leo tuwe hai kama vile ametuhuisha leo. Bwana asifiwe. Hebu tuenendeni home tukiwa tukijua sisi ni kina nani. Tuendeni tupokee mwili wake na damu yake siku ya leo, nikijua mimi leo nimefufuliwa upya kiroho, kimwili, sitaki kujua kitu kingine. Bwana asifiwe. Kiroho, kimwili nimefufuliwa. Hata vitu vyangu vyote, even financial, I'm believing vimefufuliwa. Roho yuko ndani yangu. Sina celebrate amenifufua. Simple. Nachukua kilicho changu. Unajua huwezi chukulia huyo mwingine. I keep on telling the young people hapa, mama yako na baba yako hata kuchukulia, na wewe chukua. Amen. Tuanze kutembea tukiwa viumbe ambavyo vimefufuliwa na Roho aliye ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Jehova na wa bless. Kwa sababu ya time, wacha nikatize hiyo message hapo. Bwana asifiwe. Because mimi najua ya kwamba kile tuna celebrate leo, huo ufufuo leo tuna celebrate, tumeenda leo tukiwa watu ambao wamefufuliwa. Bwana asifiwe. That much I believe, and may God bless you all. Amen.